Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo ambao waliwasili katika eneo la tukio na kumkuta binti huyo akiwa amelala chini pamoja na mbuzi hao, wamesema binti huyo alipigwa na radi hiyo na kufa papo hapo sambamba na mbuzi aliokuwa akiwafunga.
Huyu binti alienda kufungua mbuzi. Alipoenda kufungua mbuzi kule hakurudi hapo, akazifunga pale. Mamake alikuwa anatokea shambani, mvua ile ilimpiga. Sasa alipofika hapa ikabidi aulize huyu nani yuko wapi? Binti akasema ameenda kufungua mbuzi. Sasa katika kuchungulia mvua ile imeisha, hakuonekana, ikabidi bibi afate kule kuangalia kule alikofungua mbuzi, hakuonekana. Ikabidi mama naye atoke hapo, kaangalia pale mbuzi ameziona, lakini zimelala. Mbona mbuzi zimelala hapa? Bahati katokea mdogo kakake huyu, kakake marehemu huyu mtoto. Alipofika pale kaangalia yule nani, mbona dada amelala hapa? Kumbe zile mbuzi pale zimeshakufa. Ikabidi mama naye angalie yule nani mtoto wake, akaamua kumchukua kumpakata hapo. Lakini kipindi ameshakufa na ile mvua imemnyeshea, kaanza kupiga kelele.
Kufika hapa nikakuta hilo tukio, kuna mbuzi wawili wamepigwa na radi hapo. Kwa bahati nzuri nikakuta na huyo marehemu ambaye alipigwa na radi naye yuko hapo. Kwa hiyo nilipokuta hapo nikamkuta sasa mke wangu ndo aliwahi kuja amemshika yule marehemu.
Baada ya mvua kutokea, kuisha mvua, tukasikia mwenzetu huko anapiga mayowe, tukatoka kule kufika hapa kwa tukakuta tukio, mwenzetu kama binti yetu pale amepigwa na radi.
Aidha, baba wa binti huyo pamoja na dada yake wameeleza masikitiko yao na kudai kuwa binti huyo alirejea nyumbani wiki moja iliyopita akitokea shuleni Mafinga mkoani Iringa kwa ajili ya likizo baada ya shule kufungwa, huku mama marehemu huyo akiwa katika hali ya mshtuko kiasi cha kushindwa kuzungumza.
Ananiambia, "Wewe Gatu umekaa hapa, mbona kule kama wanalia sana?" Nikamwambia, "Wapi?" "Hapo kwa Mapindu hapo." Tukakimbia mpaka pale kwa Mapindu. Fika pale kwa Mapindu pale hakuna mtu. Sasa watu na sauti zinasikika wanalia huku. Mimi napanda nafika pale nikasema, "Ah, we hili tukio mbona itakuwa limetokea nyumbani kwangu?" Anasema, "Pana we twende." Nakimbia nafika pale kweli nikajisikia naishiwa nguvu.
Ni hivyo, mdogo wetu alikuwa anasoma form 1, alikuwa form 1 alikuwa anasoma Mafinga na alikuwa na uwezo sana darasani na alikuwa anaweza sana kuongea Kiingereza na tulimpenda sana mdogo wetu. Kwa kama amekufa ghafla.
Katika kuhakikisha wafiwa wanapata faraja na kutiwa moyo, mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Zacharias Kamonga amefika msibani hapo na kutoa neno la faraja kwa wafiwa hao.
Kaona nije niweze kuungana nanyi kwanza kuwapa pole, kuwafariji, lakini vile vile kushirikiana nanyi kumwombea mtoto wetu. Ujio wangu ni kuja kutoa pole na kushirikiana nanyi katika kumwombea mtoto wetu mpendwa.
Asante sana.
Poleni sana.
Asante.
Poleni.
Kutoka hapa wilayani Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.